أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mbora wa watu, khairun nasi anfa'uhum linnas, ni yule ambaye anawanufaisha zaidi watu. Na annas, neno hili linakuja katika kujumuisha viumbe wote wenye akili na matamanio, bila kutizama au kujali itikadi zao, fikra zao na mielekeo yao. Khairun nasi, ukiwa katika jamii yoyote, ili uwe ni mbora zaidi kuliko wengine wote, basi uwe na sifa ya anfa'uhum, kujaribu kubuni, kufikiria, kukita juhudi zako katika kuwanufaisha watu hao. Ndipo hapo utavuna ile khairia, ubora aliyousema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laisa minna man bata shab'anan wa jaruhu jai'a. Inakwenda kule kule, si katika mimi yule atakayeshiba usiku anaumaliza ile hali tumbo lake lina chochote, wajaruhu jai'a, ile hali jirani yake usiku anaumaliza hana chochote tumboni mwake. Hii inaashiria kule kule kwamba mtu bora na mwanadamu bora ni yule anayewafikiria wengine. Maana ya anfa'uhum linnas ni yule anayejiepusha na umimi. Ukiwa na umimi utajifikiria mwenyewe, hautokuwa anfa'uhum linnasi, unawanufaisha watu. Kwa hiyo mbora wa watu ni yule atakayejiepusha na umimi na akawafikiria wengine. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Wanadamu wametofautiana, na kama walivyosema wasemaji kwamba kuna baadhi katika watu kalwardi, ni mithili ya waridi, waridi ambalo lina tabia la yabuhu bihajatihi lilma, kwa kawaida halielezi shida zake kwa maji. Waridi halilalamiki na kuyapeleka malalamiko yake kwa maji. Kwa hivyo waridi linatulia, linakaa kimya.
Kwa hivyo mto, mfereji, maji yakiamua kupeleka msaada kwa waridi, ahlan wa sahlan, inanyonya maji na inaendelea kuishi. Lakini waridi lisipopewa maji na maji na mto na mfano wake, kama wanavyosema yathbulu fi huduin, litakaa kimya na linyauke taratibu taratibu, au yamuta fi samti, mpaka mwisho linakufa likiwa kimya. Miongoni mwa watu wana tabia hizo, watu ambao taaba alaihi kama karamatuhum an yasalu, heshima zao, utu wao unawanyima kunyoosha mikono. Watu hao wapo. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa zaidi na watu. Katika tabia za kutufanya kuwa ni bora ni atalamusu, kuweza kujua shida na mahitajio ya watu kabla ya wao kutuambia. An natalammasa hajatahum, huyu kwa alivyo mbele yangu, huyu atakuwa na njaa. Una 10,000 15,000, basi unampitishia, zinamfikia hata bila kujua kwamba wewe umempatia. Khairun nasi anfa'uhum linnas, heshima zao zinawazuia kuomba. Kwa hivyo ni sisi kufahamu mahitajio yao kabla ya wao kuomba. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Si kweli kwamba wanadamu leo hitajio lao ni pesa, hitajio lao ni mali, kwamba katika jamii tunazoishi kila mtu katika jamii hiyo anahitajia mali na pesa. Si kweli. Lam yakun almalu huwa hajatul alkathir, pesa siyo shida ya kila mtu katika jamii, na viongozi wanatakiwa wafahamu kwamba wale wanaowaendea shida zao na haja zao si pesa peke yake. Mara nyingine mtu anaweza akaja kwako na akahitajia kalimatan tayyiba, neno zuri tu, au akaja kwako akahitajia ibtisamatan hania, tabasamu lako peke yake, kumpokea vizuri, kumwambia maneno malaini, kumpa maneno ya faraja, kumbashiria kwamba mustakbal insha Allah Mungu atafungua. Kwa sababu katika matatizo makubwa leo, na hili ni katika kila mtu, la na'lamu ma yantadhiruna, hatujui kesho kipi kinatokea, hatufahamu kitu gani kesho kutwa kitatusibu. Hilo sote linatukumba, lakini imani yetu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa kuwa kubwa, kwamba yeye ndiye anayemiliki mustakbali wetu. Na maajiz, mambo makubwa tofauti tofauti ambayo wengine wameyapata hawakuwa wanayatarajia katika maisha yao yaliyopita. Kwa hivyo tuwe na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mustakbali wetu upo katika mikono yake. Na katika ilmu nafs Matatizo makubwa na stresi nyingi tulizokuwa nazo, sababu yake ni sisi kufikiria mustakbal kupita kiasi, kama wanavyosema wanaosema muhawalatu uburi aljisri alladhi lam tasil ilayhi ba'du, ni kutaka kulivuka daraja ambalo haujalifikia bado. Unahangaishwa, nitavuka vipi? Huna raha, nitapita vipi na wale mamba wakali? Lakini wewe bado hata haujakurubia daraja hilo. Na wengi katika sisi tunasumbuliwa na mambo ya mustakbal ambayo la namliku taghyiraha, sisi hatuna maamuzi nayo. Na wengi katika sisi tunasumbuliwa na mambo yaliyopita, la namliku taghyiraha, yameshapita, hatuwezi kuyabadilisha. Ikawa msisitizo wa dini na Kiislamu ni kuishi leo yetu. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, usiniombe riziki ya kesho. Katika hadithul Qudsi, ya ibna Adam, mwanadamu, usiniombe riziki ya kesho, kama ambavyo mimi Mungu lam atlub minka amala alghad, sijakutaka alfajiri ya kesho iswali leo, mwezi wa Ramadhani wa mwaka ujao ufunge leo. Lam atlub minka amala alghad, sijakutaka hilo. Kwa hivyo usiniombe riziki ya kesho. Yoyote atakayepambanukiwa ile hali ana afya nzuri, kuna amani katika familia yake na ana tonge la siku yake, faqad hizat lahu dunya bima fiha, huyo ameimiliki dunia na vilivyomo. Na pakawepo msisitizo wa kujizoesha, wa kujaribu kuishi leo yetu. Na tunaposoma hadithi tofauti tofauti tunazikuta ya kwamba zinatuelekeza baadhi ya mambo ya kuyafanya. Matokeo yake ni mtu kupata riziki ya siku husika. Al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi afdalus salati wa atammu taslim anasema yule atakayeswali swalata tahajjud, akaswali tahajjud, anasema huyo hawezi akalia njaa siku husika. Atakayeswali swalata tahajjud hawezi akalalamika njaa siku husika. Kujizoesha, msisitizo katika kuishi siku yetu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Al-Imam Al-Qaid Ali Al-Khamenei katika baadhi ya maneno yake anasisitiza tuwe tuna tabia ya kuweka riziki tusiyoitarajia katika mahesabu yetu, na akasema walau bishakli al-ijmali, hata kwa ujumla wake. Hivi ni kweli mshahara wa 300,000 ndio unaoendesha maisha ya mtu? Kwamba anafanya kazi mahala anapewa 300,000 au 400,000. Hivi ni kweli 400,000 ndiyo inayoendesha maisha yake mwezi mzima?
Na ikiwa ataipangilia 300,000 yake 4, anunue mchele, mafuta, sukari na mengineyo ili yamtoshe mwezi mzima. Laisa minna man bata shab'anan wa jaruhu jai'a. Akija Mama Josefu akagonga mlango, naomba hata robo kilo ya mchele nikale na familia yangu. Umeweka mahesabu ya kula mwezi mzima, utapata nafasi ya kumpatia nusu kilo katika bajeti yako itakayokufikisha mwezi mzima? Hivi utamnyima ili uweze kukamilisha mwezi mzima katika bajeti yako? Ukimnyima unaingia laisa minna man bata shab'anan wa jaruhu jai'a, Mtume anakukataa. Kwa hivyo si kweli kwamba 400,000 unayoipata mwisho wa mwezi inakutosheleza maisha yako ya mwezi mzima. Na ukiwakuta, naam, ni kitu kizuri kuweka mahesabu na mfano wake, lakini wengi wanaweka mahesabu yaliyonyooka kuipangilia 300,000, alafu wabakishe na 50,000 ya akiba na kuweka 50,000 ya akiba. Je, akiumwa pia inatakiwa kuzungumziwa hiyo. Ataweza wapi kutoa 50,000 akamtumia mama yake mzazi kijijini? Kwa hiyo As-Sayyid Ali Al-Khamenei anasema hivi, tuwe na tabia ya kuweka riziki isiyotarajiwa katika mahesabu yetu ya kila siku na maisha yetu, walau ijmaliyan, hata kwa ujumla wake. Si kweli kwamba 400,000 inatosheleza maisha yako ya mwezi mzima. Kuna taufikati nyingi zinatokea ambazo sisi la nuli laha ahamiyatan, hatujali, na ile ni risala na ujumbe muhimu Mungu anakutumia kwamba mimi nipo katika maisha yako, si ujanja ujanja wako wa biashara na mfano wake. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Kwa hivyo kuna watu watahitajia mkono wako, lituinahu ala nuhud, ili umshike tu uweze kumnyanyua. Kuna watu shida zao wanahitajia tu sapoti ya kimaana na kupigiwa makofi pale wanapofika. Tuwe na tabia ya kusifiana, ahsant, umefanya vizuri, endelea hivyo hivyo, Mungu akubariki, Mungu akufungulie. Kuna watu wanahitajia tu neno la kumwambia masikioni kwamba bana, hivyo unavyokwenda si sawa, jirekebishe. As-saadatu alhaqiqiyya, furaha ya kweli ipo katika kutoa zaidi kuliko kupokea. Na wanafalsafa na ulamaul kalam wal akhlaq na ilmu nafsi wanasisitiza kwamba furaha ya kweli, furaha kubwa ipo katika kutoa na wala si kupokea. Na mkirudi katika alamul qiyam, ulimwengu wa maadili, tutakuta kila mmoja wetu anacho cha kutoa katika jamii husika. Kama ambavyo anapokea, basi ajitahidi anfa'uhum linnas, atoe zaidi kuliko kupokea. Na vya kutoa havifungamani peke yake na mali. Sisi tuna arrasidu almaanawi, akaunti zilizojaa za kimaana ambazo tunaweza kuwapatia wengine. Innal basamati almushriqa sadaqatun jariyatun fi alami alqiyam, Tabasamu zuri ni sadaka endelevu katika ulimwengu wa maana, alamul qiyam, ulimwengu wa maana. Na ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba vile unavyovimiliki sasa hivi kafin liisaadika wa injahik, unavyovimiliki sasa hivi vinatosha kabisa kukupa furaha. Tuna vitu vingi tunavyo, na Mwenyezi Mungu Subhana akazungumza wazi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama usijaribu vyovyote utakavyojaribu kuzihesabu neema za Mungu hutoweza kuzihesabu, huwezi ukazidiriki. Kubwa, tujifunze kuona neema za Mungu katika maisha yetu, na hili ni tatizo kubwa tulokuwa nalo. Kweli life inaweza ikawa ni difficult, maisha magumu kidogo, na lini yalikuwa marahisi. Mimi watoto wangu ni wawili tu, ili niweze kuwasomesha na niweze kuwalisha. Tabia ya mushirikina ya kuwafukia watoto waliokuwa hai, Mungu aliwakataza akawaambia, sisi ndiye tunawapeni riziki nyinyi na wao, nahnu naruzuqukum wa iyahum, tunawapa riziki nyinyi na wao, sisi ndo tunawapa riziki. Alamul qiyam, ulimwengu wa maana, kuna mambo mengi. Kwa hivyo ulivyokuwa navyo sasa hivi bila ya kutaka vingine, vinaweza vikatosha kukufurahisha. Sheikh Sha'rawi, Mungu amrehemu, ametajataja katika baadhi ya sehemu, mwenyewe anaziita ni an-ni'amul mansiya au al-arzaqul mansiya. Akasema kweli baba ana tabia ya kuona dhahkatal ibni, kule kukimbiliwa na mtoto na kurukiwa anapotoka kazini. Hivi baba kweli anaona hii ni neema? Dhahkatal ibn. Amani katika nyumba ya wanandoa, mambo bado magumu magumu kweli, lakini mume anaswali salatu tahajjud na mke anaswali salata tahajjud. Hivi wawili hawa kila mmoja kati yao wanaona kweli kwamba kusimama mke na mume saa 10, saa 9:30 wakaswali wote swalata tahajjud kuwa ni neema? Hilo wanaliona. Kuwa na sadiqun salih, rafiki mwema, hivi hilo tunaliona kuwa ni neema? Rafiki mwema ni yupi? Ndio pale nikasema khairun nasi anfa'uhum linnas. Hivi tunajua sisi tunapokuwa tunakoroma, nashkharu, tumelala fofofo, tuna watu ambao hawalali, wanaswali usiku na wanatuweka katika listi ya waumini 40 wanaotuombea. Ujasiri wa kumtukana mtu mchana umeupata wapi? Dharau ya kumuonyesha mtu mchana umeipata wapi? Kumbe unayemdharau huyu halali usiku anakuombea wewe. La tahtaqiranna ahadan mahma han. Tujikanye na kuwa na tabia ya dharau. Unafanikiwa katika maisha yako. Kuna gurupu la sadiqun salih, marafiki wema wanakuombea dua.
Ewe Mwenyezi Mungu msamehe fulani, ewe Mwenyezi Mungu mfanikishie fulani, ewe Mwenyezi Mungu muhifadhi fulani. Wanakutaja kwa jina lako. Alafu mchana, inna Allaha akhfa thalatha fi thalathi, ameficha vitu vitatu katika vitu vitatu. Akhfa awliyaahu fi ibadihi, amewaficha watu wake maalumu kwa waja wake. Ukimuona hivi nguo ya kawaida sana, he is very simple, kawaida, anachekacheka, ana habari. Wali wa Mungu, vipi unamtukana, vipi unamdharau? Usiku akisimama anakuombea wewe. Kwa hiyo katika riziki tusiyoitarajia vile vile ni da'watu as-salihin, maombi ya watu wema ambao hawatusahau katika listi zao. Usiku unafanikiwa, kumbe kuna watu wanakuombea, si ujanja wako. Lisanun yantiq, una ulimi unazungumza. Ainun tara, jicho linaona. Naumun tabi'iyun, Sheikh Sha'rawi anasema hata kulala usingizi mzuri safi ni neema katika neema za Mungu. Je, tunaona hilo? Je, tunathamini hilo? Yale tunayoyamiliki leo yanatosha kabisa kutupa furaha katika maisha yetu, na tuweke katika akili zetu kwamba kweli kuweka mipango ni kitu kizuri. I'mal liduniyaka kaannaka ta'ishu abada, kuweka mipango ni kitu kizuri, lakini vile vile tufahamu ya kwamba stresi nyingi tulizokuwa nazo leo sababu yake ni sisi kutaka kuyavuka madaraja ambayo bado hatujayafikia. Tujaribu kuzingatia hilo. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewapa faida zaidi watu kuliko wengine. Nafiyul kamal la yanfil jamal. Tumalizie hivi, kweli sisi wanadamu tumekamilika? La. Marafiki zako unaosuhubiana nao, aturiduhum munazzahin, unataka wawe ni malaika? Haiwezekani. Wema tupu? Haiwezekani. Wakweli watupu? Haiwezekani. Wasalihina watupu? Haiwezekani. Kwa hiyo kuwa wewe ni unsuran, ni kiungo katika kuwabadilisha marafiki zako wasiokuwa wema. Wape amal, waeleze vizuri kwa maneno laini kuwa Mungu yupo, tumtizame Mungu. Faqula lahu qawlan layyinan. Firauna, Musa na Harun anaambiwa mkienda kwa yule bwana, innahu tagha, ni mtu muovu yule, shavuka mipaka, lakini zungumzeni naye maneno malaini. Marafiki zetu waovu tunawatenga au tunakaa nao? Ni mara ngapi ulishakaa na marafiki zako waovu ukajaribu kuwaongoa? Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalus salati wa atamu taslim anasema ukipata taufiki ya kumuongoa mtu mmoja, hilo ni bora kuliko vyote vilivyochomokewa na jua. Ulishajaribu kukaa na rafiki yako muovu, anakunywa pombe, ukamueleza madhara ya pombe, Anazini ukamueleza madhara ya zinaa na ukamuonyesha faida ya ndoa. Hivi tunafahamu kwamba kuoa tu ni kufungua mlango wa riziki uliokuwa mpana sana. Tumeshakaa na marafiki zetu tukawaeleza nafyul kamal la yanfi aljamal, mtu kutokuwa mkamilifu haimaanishi hana uzuri. Na ndio pale mara nyingi tukasema kwamba fi afdali nnasi hunaka alkathiru min as-su, wale watu wakubwa waheshimiwa, watu mnaowadhania ni wacha Mungu, wana mengi machafu, hamyaoni, wanayaficha, wanayafanya kwa siri, usiku wa manane, mchana ni mawalii wa Mungu. Wa fi aswa'i nnasi hunaka alkathiru min alkhair, na wale watu wabaya wana mengi mazuri. Mlijaribu kufungua macho yenu mkaona mazuri yao. Tukasema kwamba kwa hivyo hakuna watu wazuri moja kwa moja, wala hakuna watu wabaya moja kwa moja. Ni sisi sisi, ni hawa hawa, muongo kidogo, mkweli kidogo, pigaji kidogo, hivyo ndio hawa hawa. Hakuna ulimwengu mwingine. Na kwenye ilmu al-kalam tukasoma alamul imkan, lau kungekuwa na ulimwengu bora mpangilio wake, mambo yake kuliko huu, Mungu angeuumba ule na wala si huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni hakimu na ana hikma. Yadau al-umura fi mawdi'iha, anaweka mambo mahala pake. Kwa hiyo ingekuwa kuna ulimwengu bora angeufanya ni ule na wala si huu. Kwa hivyo tarajia kwa marafiki zako kuna ambaye atakufanyia khiana, na usipotaka rafiki anayekufanyia khiana, hama katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu wa ndoa, ukimtaka mke asiyekununia hata siku moja, hama katika ulimwengu huu, nenda kaoe hurul ain, hayupo huyo. Ukimtaka mke ambaye hajawahi kukuuliza hata siku moja, hivi mume wangu ukifa mimi nitaishi vipi? Kitaka mke huyo hayupo. Ni lazima ameshakuuliza tu, unajua mke wangu na mume wangu na hapa sina raha. Okay, what the problem? Iwe nafikiria mume wangu ukifa mimi nitaishi vipi? Kuna wengine rafiki zangu huwa wanawaambia majibu mazuri, utaolewa mke wangu, utaolewa mke wangu. Mimi nitaolewa, siwezi kuolewa. Ataolewa shekh. Lakini idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Shekhe, ukifa huna tena taklifu ya kuwalisha familia yako. Mungu aliyeweza kuwahifadhi tumboni kwa mama zao miezi 9, vipi ashindwe kuwalisha ile hali wewe umekufa? Mungu ana huruma sana na mwanadamu aliyekufa kuliko vitu vingine. Sasa ukitaka mke munazzaha, asiyekuwa na kasoro, mkamilifu, ndugu yangu huyo hayupo. Wachache sana kina Fatima Zahra na mfano wake. Wallahi na apa kwa Mungu, nani huyo? Ali. Ma aghadabtuha, sikuwahi kamwe kumuudhi Fatima. Fa wallahi, na apa kwa Mungu, sikuwahi kumuudhi Fatima. Wama aghdabatni, wala hakuwahi kuniudhi Fatima. La asat li amran abada, hakuwahi kwenda kinyume na amri yangu mimi mpaka amekufa. Ni watu wachache sana. Lakini bishara nzuri ni hii hapa, kwamba mke afahamu kwamba mume ni balaa kwake, lakini na mume afahamu kwamba mke ni balaa kwake. Balaa kwa maana ya mtihani. Lakini tafsiri nzuri, mke ni saha, uwanja wa thawabu tele wa mume kuchuma katika uwanja huo. Na kina mama, fahamuni ya kwamba mume ni shamba lililojaa mazao ya thamani sana. Jaribuni kuchuma katika mashamba hayo. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ana hasira, kaa naye chini, tulize kidogo. Siku moja nimalizie, mambo ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ikiwa mume atamtizama mke wake kwa macho ya huruma na mke naye akamtizama mume kwa macho ya huruma, nadhara Allahu ilaihima, Mungu atawatizama hawa wawili, mke na mume, kwa jicho la huruma. Dua nyingi ndugu zangu tukisoma katika Zaburi Ali Muhammad As-Sahifa As-Sajjadia, kuna dua nyingi tunamuomba Mungu atutizame, Mungu akuangalie, Mungu awe na habari na wewe. Na siku ya Kiyama kuna grupu la watu Mungu la yanzuru Allahu ilaihim, hatowatizama. Unajua ukitizama kidogo rais anapotaka kuchagua baadhi, basi usiwana angalia, basi uwe katika wale wanaoangaliwa, basi kidogo unapata amal. Ukiona amekuangalia vizuri hivi mzee Omar, unaona pengine mimi nitapata ka nafasi hapo, nitapelekwa hata balozi wa lakini kama upande huo uangalie ni huku tu, anaweza kukuchagua huku, hawezi. Kuna watu, grupu la watu siku ya Kiyama, la yanzuru Allahu ilaihim, hawatowatizama, hatowatizama. Mume akimtizama mke wake kwa jicho la huruma, na mke akajibu hilo, akamtizama mume kwa jicho la huruma, nadhara Allahu ilaihima, Mungu atawatizama wawili hawa kwa jicho la huruma. Riwaya ikaendelea, na ikiwa mume atanyoosha mikono yake na mke naye akalijibu hilo, akanyoosha mikono yake, mkono wa mume wa kulia umeshikana na mkono wa kushoto wa mke, mkono wa kushoto wa mume umeshikana na mkono wa kulia wa mke, wanatizamana kwa huruma na wameshikana mikono. Tasaqatat dhunubuhuma min baini asabi'ihima, huporomoka madhambi yao kupitia vidole vyao. Sasa huyu mume si fursa ya mke kuvuna kheri? Hivi huyu mke sio fursa ya mume kuvuna kheri? Okay, the question is, mara ngapi wanandoa walitizamana machoni wakashikana mikono? Fursa hizi hatuzijui, Sheikh. Nini maana ya kufutiwa madhambi? Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu albala, Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru an-ni'am, Allahumma ighfir li dhunuba allati taqta'u ar-raja. Madhambi haya yaliyofutwa kwa mume na mke kushikana mikono, kuangaliana kwa huruma, ni ya aina gani? Riwaya haijasema. Tasaqatat dhunubuhuma, huanguka na kuporomoka na kufutiwa madhambi yao kupitia mikono yao. Inamaanisha nini? Kufunguka milango ya riziki. Ndugu zetu, rafiki zetu, tuwaongoe, tuwaambie njoeni muoe, Mwenyezi Mungu atawafungulia riziki zenu.
Khairu nnasi, bora wa watu, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye watanufaisha zaidi watu wengine. Tujifunze katika maisha yetu kuona neema tulizokuwa nazo, hususan neema za kimaana tulizokuwa nazo katika maisha zetu ni nyingi sana na zinatosha kutufanya tuwe tuna furaha katika maisha yetu ya kila siku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qala Allahu al-azim fi muhkam kitabihi bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala ibn ammihi amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdal as-salati wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala sibti ar-rahma wa imamai al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على أئمة المسلمين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والعسكري حسن ومحمد المهدي المنتظر عليهم أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقم الصلاة.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. بمحمد وآل محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kadhalika Allahu Rabbi, Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bijah Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء الوحي. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده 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 أنجز وعدا ونصر عبدا وأعز جندا وهزم الأحزاب وحده. فله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد